Na haswa mimi kama kiongozi wa Kenya nimesema kama kuna kitu ningependa mimi nione mbele ya wakati wangu uishi, ni sisi wana East Africa tukiwa kitu kimoja. Na ndipo nasema mtasikia, unajua wanasiasa shida yao, wengine wanaongea bila kufikiria. Mtu anajiona pahali ameishi hajatoka kijiji yake hapo, anafikiri hiyo ndiyo mwisho ya dunia. Na unasikia wengine wanaropoka ropoka huko kuongea mambo ambaye hayapo. Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi tembea Kenya? Wawezaje kuambia Mtanzania hawezi aende akatafute bibi Kenya? Eh? Yawezekana kweli? Na vile vile huwezi uzuie Mkenya kuja Tanzania afanye biashara yake. Huwezi uzuie Mkenya akuje atembelee jirani na rafiki yake. Huwezi kumzuia Mkenya akiwa ameona mtoto hapa Chato akuje hapa amnogonezee kidogo kidogo. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na hiyo ndio East Africa ambaye sisi tuwataka. Sio East Africa ya watu ambao wanafikira ndogo za zamani, za kikabila, za ujinga. Sisi tuwataka East Africa ya watu ambao wana maono ya mbele, ambao wanajua ya kwamba Kenya ikitajirika, Tanzania imetajirika. Tanzania ikitajirika, Kenya imetajirika. Watu ambao hawana mambo ya kugawanya watu kwa mambo madogo madogo ambayo haisaidii. Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani, nione hiyo inaingia namna gani, na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mingi, eh? Si ni namna hiyo? Au nyinyi mwaonaje wenzangu? Si hivyo ndivyo yastahili? Juzi tumechapana kule Cairo. Kila mtu na timu yake. Harambee Stars na Taifa Stars ndio wao huko. Nafikiri siku hiyo hakuna mtu alilala. Lakini hiyo ndio hali ya michezo jameni. Tulishindana. Safari hii Kenya ikagonga Taifa. Lakini jameni, hata nyinyi mlifaidika wakati mlicheza Senegali, nyinyi mlichapwa 2, sisi tulichapwa 3. Kwa hivyo ni tujikakamue sasa, turudi uwanjani sasa. Mashindano hatutaki tuwe tumeondolewa round 1. Wacha tuende finali. Mchezo mwingine tukienda kwa final ni Kenya na Tanzania. Ndio Tanzania ikishinda, Kenya imeshinda. Si ni namna hiyo? Kenya ikishinda, Tanzania imeshinda. Kwa sababu marafiki mambo yao yaenda hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza.